Rais William Ruto ameendelea kuwashambulia wale wanaopinga ujenzi wa kanisa katika ikulu ya Nairobi, huku akipata uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya makanisa ya Kievanjelisti. Makasisi waliokutana na rais katika ikulu ya Nairobi walikanusha matamshi ya viongozi wenzao wa kidini waliopinga mpango huo, huku rais akisisitiza kanisa litajengwa, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
Viongozi wa makanisa ya Kievanjelisti walitua katika ikulu ya Nairobi mapema Jumatano, ambapo walitumia fursa hiyo kuwakashifu wale wanaopinga ujenzi wa kanisa katika ikulu. Askofu Samuel Ngasha aliyeongoza zaidi ya viongozi na waumini 500 kumtembelea Rais Ruto, akitoa matamshi hayo siku chache tu baada ya kanisa la Kianglikana likiongozwa na Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit kupinga ujenzi huo na kutaja ikulu kuwa ya madhehebu yote.
Mimi nasema hivi, ukiona mtu ambaye anapinga altar, unless you are an antichrist. Kwa hivyo kama unaweka altar na unawekea Mungu madhabahu, kwa nini nyinyi ambao mmeokoka mnapinga madhabahu ya Mungu? Unless you are an antichrist.
Rais Ruto kwa mara nyingine akidokeza kuwa hatarudi nyuma katika mpango huo hata baada ya malalamishi kutoka sehemu mbalimbali.
Sasa niwaulize, mimi nikuje niwajengee kanisa huko yote ya mawe, alafu ya State House ibaki ya mabati? Kuna ukweli hapo kweli? Hata nyinyi kwa huruma yenu hamwezi kuwa hata na huruma kidogo.
Wale ambao wanapiga kelele ndio tumewaruhusu na sisi hatuna kelele, ndio unakuta the same same people ndio wanapinga hii altar ambao tunaweka hapa.
Hafla hiyo ya ikulu ikifichua karata ya kisiasa mezani baada ya upande mmoja wa kidini kuonekana kupinga mikakati ya serikali ya Rais Ruto pamoja na ukiukaji wa sheria zinazowaruhusu Wakenya kuandamana. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wikendi iliyopita, Rais Ruto alinyoshea kidole cha lawama uongozi wa kidini kwa kuchochea hali ya taharuki inayoshuhudiwa.
Leaders, religious leaders, political leaders, please let us not incite the young people of our nation into situations that violence, lawlessness, destruction of property, loss of life become the order of the day.
Na hii leo baadhi ya viongozi wa dini wakiitetea serikali.
Hebu niulize tu wale wako hapa, ni kina nani wamesaidiwa na SHA? Mkono juu. Angalia. So SHA inafanya kazi. Lakini kuna bado watu wana uongo ya kwamba SHA haifanyi nini? Haifanyi kazi.
Tunafaa kukuwa na tumaini kwa sababu sisi ndio taifa ya kesho, sisi ndio nguvu ya hii taifa, na tunafaa kutumia hiyo nguvu kujenga dreams zetu, si ati kwenda kuvuruga, ati tunaenda kuchoma, tunaenda kuwasha nare huko kwa barabara.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Mahakama ya Nairobi imeagiza kukamatwa kwa